Maendeleo sasa inasonga, ndio kumbe watu wanajua kumbe hii serikali ni tamu kuliko hiyo position bado tulikuwa. Wacha rudi kwa siasa hii jamaa alikufa juzi anaitwa nani? Ojwang. Gachagua, usifikirie kifo ya huyu jamaa utakuja kucheza naye. Wewe usikanyage Nyanza atunaenda kwa matanga ya Ojwang. Utakimbia mbio hujaona Kenya hii. Na wale mnajifanya ati wewe ni Gen Z, usijaribu kwenda kwa matanga ya Ojwang. Ukienda kwa matanga ya Ojwang, enda na ukae chini na uzike na urudi. Lakini mtu ambaye ndio Gachagua usijaribu kukanyaga Nyanza. Sisi Nyanza tuchezi. Naona mnajaribu kuweka siasa kwa kifo ya Ojwang. Sisi kama wafuasi wa serikali tulisema tunataka investigation ifanywe kwa serikali ndio tujue mtu ambaye aliua Ojwang. Sisi kama serikali tulijua wale waliua Ojwang na kuna evidence ni wale wamedepend na kukuja kusabotage the government ndio onekane Wajaluo wako sana nini na serikali. My friend, Ruto tutakuacha. Tumeingia kwa serikali fully na hii hakuna mchezo. Naona sasa hii juzi walikuwa wanafanya maandamano town. Ati Ojwang alikuwa amekufa, ati ameuawa na polisi. Hatujakataa, ni uchungu zaidi. Lakini kwa nini mlikuwa mnafanya maandamano karibu na parliament? Kwa nini mlikuwa mnafanya maandamano kwenda kwa ofisi ya Treasury? Hapo Ojwang hakuuawa pale. Ojwang aliuawa pale Central. Nyinyi mlikuwa mnataka kusabotage the government, ndio government isi nini? Hii mambo ya budget. Isisome budget. So hatuwezi kubali hiyo vitu zenyu my friend. Hii serikali nyinyi mlipigia kura na hamwezi haribu hii serikali. Sisi kama wafuasi wa serikali, mimi kama Engineer Kevin, mimi nitasimama na serikali na sitakuwa muoga ati nitaogopa kifo. Kifo ni nini? Mimi siogopi kifo, hata nikikufa kwani kuna shida? Kifo iko na utakufa hata ukikuja kuniua. Lakini hii kifo ya Ojwang, Gachagua na hao group yako ya kina Kalonzo, msiweka nao kwa siasa. Hii kifo ya Ojwang ilikuwa uchungu, na tunajua hiyo group yenu ndio mlifanya hii kitu. Serikali iko imara, na sisi kama serikali tutaweka security kwa matanga ya Ojwang. Polisi itakuwa wengi kuliko binadamu, na hatuwezi kubali wale wanakuja kuharibu matanga ya Ojwang kuleta siasa pale, tutawashika. So mimi nataka niwaambie hapa ya mwisho, nataka niwaambie ya mwisho. Nasikia kuna wengine wanakuja kupinga Raila Amolo Odinga, ati Raila Amolo Odinga alifanya vibaya kuungana na serikali. Raila Amolo Odinga ni kiongozi ya Kenya mzima, si Wajaluo peke yake. Raila Amolo Odinga anategemea na Waluhya. Raila Amolo Odinga anategemea na Coast. Raila Amolo Odinga ni kiongozi wa Kenya yote. So wewe unaona Raila ni kama ni ndugu yako. Raila anaona mali ambaye anaona akisimama, wewe huwezi ona. Baba anaona mbele. Baba kwa mjinga kusupport William Samoei Ruto. Mtu ambaye ameenda shule, mtu ambaye anatumia akili, ni mtu ambayo lazima support serikali because anataka Kenya isonge. Hatutaki Kenya ya kila siku ati Kenya ni Kenya ya kampeni. Tunataka Kenya ambayo inaweza simama, watu wafanye maendeleo wakati wa kampeni, turudi kampeni. Naona siku hizi Gachagua anamwaga pesa hapa kila mara hapa la lori. Na hiyo wajinga wake kina Kalonzo, Kalonzo ananga pesa, yeye anapewa na Gachagua. Hii group sasa hivi wanatumia vijana wetu hapo wadogo wadogo hivi. Ati wanapea pesa kidogo wakuja haribu jina serikali. Na kitu ambaye mjui, tuko na pesa kwa serikali kuliko hata hiyo yenyewe. Na siku tukaanza kumwaga, Kenya itaharibika. Ndio tunaweka hii pesa wakati wa kampeni, mtajua pesa iko Kenya hii. Lakini sasa hivi tunataka siasa ile ya chini pole pole, tuache siasa ya tufanye maendeleo. Wakina Kalonzo walishindwa. Kalonzo alikuwa deputy president Kenya hii. Hii Rigathi Gachagua, yeye ndiye alisimamia kuua Wajaluo, anavuta kware, anaweka ndani kwa hiyo maji. Mpaka leo watu wengine walizikwa pale. Rigathi Gachagua, yeye ndiye aliua watu akaweka River Yala. Kwani yeye sasa anakuja ati yeye ni Mungu? Ati yeye ni Mungu. Kalonzo Musyoka amekuwa deputy president Kenya hii. Hakuna hata Wakamba kitalipia hata Wakamba hata moja.
Alijenga jela, unasahau.
Yeye kazi yake kuletea Wakamba jela shikwe. Hatuwezi kubali. Mtu ambayo ni mzuri Kenya hii ni wawili tu peke yake.
Natembea.
Ni mtu ambaye anaitwa William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga. Na niliwaambia hapa 2027 ballot itakuwa watu wangapi? Wawili.
Moja lazima kubali kwa mwingine, lakini moja lazima kwa chini ya mwingine. Raila akisema president, Ruto lazima asome deputy. Ruto kwa president, Raila deputy. Kama hutaki, enda ukufe kwenyu. Hiyo ndio Kenya tunajua. Hiyo mtu yako hiyo, Natembeya ni mtu ambaye ni mzuri, nampenda. Natembeya ataenda ku defend seat yake second term ya governor. Natembeya hataki president. Mimi I will support Natembeya kama nataka governor, bila anaenda kusoma governor to second term. Atashinda because maendeleo ambayo anafanya ni mzuri. Mimi siwezi kataa. Lakini wale masangwenya wala sangwenya Natembeya, mwache kusangwenya Natembeya na uongo. Natembeya ni kiongozi, wacha amalize mambo yake ya governor. Ndio next time 2032 tukuje naye kwa meza tujue Natembeya utakuja kufanya nini. Msidanganywe nao watu wengine. So mimi nataka niseme hapa, sisi kama serikali tuko imara. Hii kitu ilifanyika kwa OJWANG, tunajua ni opposition watuletea hii shida. Lakini sisi kama serikali tuko imara. Matanga ya OJWANG itakuwa sawa, security itakuwa tight. Sasa hii mambo yenu hii ndogo ndogo hii mnasema kama wewe unajua unapinga serikali usiende pale. Tutakufukuza mbaya sana. Huko ni serikali tupu. Huko ni serikali, huko kama unapinga serikali ati kama ni ndugu yangu huyu usijaribu kuweka macho, my friend utakimbia bila ona Kenya. Huko kuna Gen Z.
GASHAGWA hajakimbia.
Gen Z huko Nyanza kwetu kuna Gen Z. Gen Z huko kwenu ni vijana wadogo ambao wamesoma zaidi. Wanatumia akili yao. Sasa kama wewe ni mjaluo unapinga serikali, my friend, wewe wama Nyanza uende Central, tukizika urudi. Kama unapinga Raila, Luo Nyanza, ama hiyo matanga uende Central because tulikupata hapo utajua ujui. Sasa hivi tutaanza kutembea mguu one by one. Mtu ambaye anapinga Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto Luo Nyanza, ama uende Sudan ndio urudi baadaye tukishapiga kura. Wewe ndio mtu ambaye unakuja kuharibu Wajaluo. Sisi kama Wajaluo tuko imara. Thank you very much.
Bwana, mimi nataka utulie kwanza.
Hapana, funga.
Ona, unaona huyu?
Funga, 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 funga.
Huyu jamaa mmoja kudanganya Ruto. Huyu jamaa ni mtu anatembea.
Huyu jamaa ni mkora.
Huyu mtu anatembea. Alisharudi kwa anatembea. Huyu anataka tu pesa.
Wewe wacha.
Wacha aongee.
Oya. Wewe wacheni.
Mbona mtakangi huyu jamaa ongee?
Raila,
Acha
Wacha huyu aongee.
Time out.
wewe.
Kwani hapa mlisema mimi nisiwahi ongea hapa?
Huyu ongea.
Kwani mlipewa pesa gani mnaambiwa mimi nisiongee?
Wacha tena ongee. Mbona huyu jamaa ongee?
Ongea lakini usitaje nini.
Kwani Raila ni
Ongea.
Wewe ndio
Ya mwisho.
Wewe
Biuru.
huyu kaja ongea hivi.
Wacha waweke tu sawa.
Wewe wacha, wewe weka mic bwana.
Tuongee basi hata wewe unatetea unaona uko na mdomo mingi, ongea.
Masaa imeisha. Media.
Sawa, wacha ongee.
Siongee ni nini wewe na
Haya, sawa, asanteni sana.
Ongea.
Kwanza kwa majina ni Dennis Wanjala kutoka Bungoma County, Bumula Constituency, South Bukusu Ward. Kitu ya kwanza nasimama kiti cha MCA kule South Bukusu Ward. Kitu mimi nataka kuongea ni hii. Nimemuona Farouk Kibet akiongea akisema ati watatembeza George Natembeya. Nataka kuambia Farouk Kibet.